Mambo vipi watu wangu, karibuni tena katika BMTV Kenya, ikiwa ni mpango mzima wa mwanga wa sanaa, ukiwa nami kama kawa RT. Na siku ya leo mtu wangu, niko na msanii mkali sana anayekwenda kwa jina Mach Konga. Je, ungependa kufahamu mengi kumuhusu? Usininyime data wakati simu iko full charge mtu wangu. Tegea.
Ilikuwa sobeni mwalimu, inina sambieni mkulima. Ilikuwa sobeni mwalimu, inina sambieni mkulima. Ati baba ni mwalimu, ati baba ni mwalimu, ati baba ni mwalimu.
Mach Konga, karibu sana katika BMTV Kenya.
Naam. Asante sana.
Ya, tuelezee kwa kifupi Mach Konga ni nani?
Okay, kwa jina kamili naitwa Athman Komora Garise Mach Konga aka Mach K. Mimi ni msanii wa kizazi kipya wa nyimbo za Kipokomo. Mtindo wangu nauita Chambada, ni mtindo mpya ambao nimeubuni mwenyewe, ambayo unaimba nyimbo za kitamaduni za Kipokomo ukitumia ala mpya za sanaa.
Unaweza kutuimbia kwa kifupi?
Ai, ai, kuhenda si haja tawami.
Ya, kali sana. Na ni nani alikuinspire ama ni kitu gani ambacho kilikufanya kujiingiza katika ulingo wa sanaa?
Okay, ninaweza sema kwa wingi yule ambaye ameniinspire mimi kuanza kuimba ni producer wangu wa kwanza, anaitwa Producer Toti. Producer Toti alikuja siku moja katika tamasha la muziki la kitaifa ambalo lilifanyika hapo Mombasa, na kulikuwa kuna mwanafunzi wangu ambao nilimtrain akaenda kuimba hapo kitengo cha rap wakati huo kwenye music festival. Sasa alipoimba aliimba vizuri sana. So baada ya hapo huyo producer wangu akamuita mwanafunzi akamuuliza kwamba ni nani alikutrain ukawa unaimba hivi, akasema kwamba ni mwalimu wangu anaitwa Mach Konga. Baadaye basi huyo producer akaniita akaniambia niende na mimi studio nijaribu kama naweza kuimba. Nikamuimbia verse mbili tatu hivi, akafurahikia sana, akaniambia nitunge vizuri sasa, alafu atanirekodi. Aliponirekodi nyimbo yangu ya kwanza ikahit vizuri. Baada ya hapo basi akaniambia basi unaweza ingia kwenye muziki, na mimi nikaanza kuimba polepole kama kujaribu. Baadaye ilipokuwa na hit hivi, akaniambia sasa unaweza fanya muziki kama kazi. Ndio hapa nikajipata mimi nimekuwa msanii.
Na uko na nyimbo ngapi kufikia sasa?
Nyimbo nilionazo zinakaribia 30 hivi. Yeah, kama 10 ni za Kiswahili, lakini hizo zingine zote ni za lugha ya Kipokomo.
Na Mach Konga, tangu anze kuimba hadi kufikia sasa, ni mafanikio gani ambayo ushawahi kuachieve katika sanaa?
Ya, kwenye sanaa naweza sema kwamba nimefanikiwa vya kutosha. Kwa wingi kuna ile fedha ambayo unapata zaidi ya zile mshahara wako wa kazini, na pia tena kuna vile kusafiri, unaweza kusafiri area nyingi nyingi, ukiitwa hapa kupiga show mahali fulani. Ya, pia tena unaweza kuta kuna ile kujuana na watu, una network na watu. Watu wengi walinijua kupitia sanaa, Governor Tana River, ya women rep wa Lamu County, women rep wa Tana River, wote hao na watu wengine pia wakuu serikalini pia washai nipata au tushai kujumuika pamoja kwa sababu ya usanii. Nisingekuwa msanii, nadhani basi ingekuwa mimi ingekuwa bado sijulikani na mtu yoyote vile. So naweza shukuru kwamba at least imenipatia fame, imenipatia connection hapa na pale. Time nyingine inaweza mshahara hata ukichelewa kazini, mimi naweza kula pesa za muziki na naendelea vizuri. Kwa wingi naona muziki umeweza kunipatia mafanikio si haba.
Kwani mbali na usanii, kuna kazi gani nyingine ambazo unajihusisha nazo?
Ya, kwa ujumla mimi usanii hata sio kazi yangu ambayo nafanya. Mimi ni mwalimu wa secondary, ya deputy principal pia kwa hiyo shule yangu ambayo nafundisha. So kwa hivyo usanii mostly ni part time, ni kama vile talanta ambayo niko nayo, kipaji ambayo nakitumia tu wakati ikiwa nimeshamaliza kazi zangu za shuleni, hapo ndo najumuika katika mambo ya usanii.
Na mbali na mafanikio ambayo ushawahi kupata tangu anze kuimba, ni changamoto gani ambazo ushawahi kupitia katika safari yako ya muziki?
Katika usanii, changamoto kubwa ambayo msanii kama mimi nimekumbana nayo, kwanza ni ile mentality ya watu kuhusu mambo ya usanii. Kusema kweli, mpaka saa hii watu wengi wanadhania kwamba usanii ni uhuni. Kwa hivyo unakuta mwalimu kama mimi ambaye niko na heshima zangu, niko na familia yangu na naheshimika shuleni, wakuta wakisikia kwamba mimi ni msanii, wanachukua tayari kwamba mi mhuni fulani fulani hivyo.
Kwa wingi tunajaribu kudemystify hiyo notion, lakini kwa uchache sana watu wengi sana wanajaribu kuitoa, yani wanajaribu kuitoa hiyo kasumba, lakini bado iko kwa wingi sana hapo ndani. Na pia tuna changamoto nyingine unaweza kuta katika usanii. Sasa mara nyingi unaweza itwa show mahali fulani, lakini katika hiyo show yenyewe binafsi kuna vyombo vile kama ile musical instrument wanahitaji kuwa nazo, time nyingine kuna mapermit wanahitaji kuwa nazo, so wanaweza kuita ukaimba, baadaye ikifika wakati wa kulipwa wanakuhesabia kwamba wewe tuligharamika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hivyo saa hii sasa tumebaki na hiki tu peke yake, unaonaje hapa mahali tukikushikisha pesa kadhaa vile. Kwa mfano sasa umekubaliana kwamba atakulipa 10,000, lakini baadaye unakuta hata paka inafika kwamba huyo mtu akipiga mahesabu ya zile gharama alizopitia amebaki na kama 2,000 tu mfukoni. Sasa unafikiria, je, uchukue hizo 2,000 au mwachie kabisa? So time nyingine shida kama hizo zinakukumba hapa na pale. Yeah.
Na umesema kuwa wewe ni mwalimu wa shule ya sekondari, na ukiangalia pia kuna wanafunzi pale. Je, uhusiano wako na wanafunzi uko vipi, ama wanakufanyia mtani kwa vile ni msanii?
In fact mimi wanafunzi wangu wananiheshimu sana kwa sababu ya huu usanii wangu. Nisingekuwa msanii, mimi nifikiri ingekuwa ngumu sana hata pia katika hali ya kuwaelekeza hawa wanafunzi. Kwa sababu kitu kimoja ambacho nimewaonyesha ni kwamba usanii sio kitu kibaya, ni talanta, ni kama zile co-curricular activities ambazo serikali wanagharamikia kwa wingi sana sana. Na ukiwa na nidhamu, ukiwa na masomo, usanii unaweza kukusaidia katika maisha. So mimi ni kama a role model kwao kwamba kisha tena vile mimi ni deputy principal, ninawasisitizia wanakuwa na nidhamu. Ikifika wakati wa masomo mtu anang'ang'ana kimasomo, ikifika wakati wa michezo pia atie bidii kimichezo, awe na nidhamu vizuri. So kwa wingi usanii wangu unasaidia katika kuwafundisha hao wanafunzi chochote kile nikiwaambia watakuwa wanaona wao wenyewe binafsi hapo mahali. Kwa nashukuru kuna wanafunzi kadhaa ambao sasa hii wameshakuwa magraduate, wameenda kasomea masomo kama yangu ambayo nafundisha, pia wanaimba. Kuna mwingine kama Golden Boy pia wanafunzi, kuna kina Juliana, ya kina Jane Baby, wote hao ni wanafunzi wangu ambao nimewafundisha na wamesoma, wako na madigrii zao sahihi, lakini pia katika usanii pia nao wanaendelea. So kwa wingi mimi usanii wangu unanisaidia sana sana katika kuelekeza hizo shughuli zangu hapo shuleni. Hata pia kama nataka kufundisha kitu fulani, mimi nafundisha English and Literature. Nitaka kufundisha kitu fulani, natunga shairi vizuri, ninawapresentia vizuri, wanapenda hilo shairi langu. Pia kile kitu ambacho nachowafundisha, nakuta pia nao wanabambika vizuri, wanakishika, mtihani ukija wana pasi vizuri.
Na kati ya zile changamoto ambazo umeziorodhesha hapo awali, ni jinsi gani ambavyo unahakikisha kuwa unaziepuka changamoto hizo?
Ya, kitu ya kwanza kwa mfano kama hiyo mentality ya watu kwamba usanii ni uhuni, mimi ninajaribu kuondoa hiyo kasumba kwa kuwa kielelezo chema. Ya, watu wananiona, hawajaniona hata siku moja ati nimefuga marasta, sijui ati nimevaa maharisho, sijui ati ninapiga vaa pipe, nguo wanazovaa ni za heshima. Mimi kazi yangu naifanya kitaaluma vizuri inavyotakikaniwa, professionalism. Pia naenda darasani wakati inatakikaniwa, sina any scandal, nina familia yangu, nina watoto wangu na kila kitu changu mtu akiangalia haoni makosa yote yale, naishi maisha yangu ya kawaida, sio tu kwamba basi ati uhuni hapa uhuni pale, sijui kunywa pombe, sijui ulevi mara kadhaa. No, no, no. Hakuna kitu chochote ambacho mtu anaweza nikuta nacho kwamba mimi nina makosa gani gani vile nini. Usanii ni kama kipaji cha kawaida, na usanii isiyo kisingizio chochote cha kuingia katika uhuni. Kama unaingia uhuni, basi wewe ni mhuni kivyako, lakini sio usanii ati unakutia kwenye uhuni, kwa sababu mimi wananiona asubuhi nikiamka naenda shuleni nafundisha vizuri, weekend wakati wa mapumziko ndio mimi huwa ninaimba, na hakuna siku hata moja ambayo mimi naweza acha kazi yangu ati niende kuimba nini nini. Naimba wakati ule ambao kuna nafasi. Kama wakati huu wa corona vile tu hakuna nafasi ya kuimba, lakini wakati kama huu ndio mimi ningepata kuimba. Wakati wa Sunday mfano vile nikiitwa mahali ya ndio naweza kuenda kuimba. So hizo ndio changamoto ambazo vile ambavyo
Ya, na katika familia yako wanachukuliaje kazi zako za usanii?
tunazitekeleza. Ya pale mara kwanza nilipoanza kuimba kwa wingi walikuwa yani hawakuwa wameupokea vizuri sana sana hivyo, kwa sababu ile kasumba wako nayo kwamba Mtoto wetu sasa akianza kuimba hivyo atakuwa vipi? Anaweza potoka sasa hapo mahali nini? Anaweza potea hivi hivi. Lakini walivyoona kwamba baadaye jina limeanza kutamba vizuri, mzazi wangu akitembea akisema kwamba yeye ni babake Mach Konga, watu wanampatia heshima, akipanda kwenye basi kama hakuna siti hapo, akisema tu kwamba mimi mtoto wa babake Mach Konga, basi anapishwa kwenye kiti, kwenye wazee wenzake wanampatia heshima. Mke wangu akienda sokoni pia anasaidiwa vizuri kwa sababu ya jina la Mach Konga. Akiwa na shida yote, kila mtu yote yuko tayari, yani yuko karibu, yuko tayari kujikaribisha na mtu yote wa Mach Konga. So unakuta wameanza tayari kupokea hilo jina, na kwa wingi hata wao pia wamepata heshima kubwa sana kupitia kwa jina la msanii Mach Konga. So kwa hivyo ndio sahihi wanapokea vizuri, wanaendelea kuniombea Mungu, wananisupport chochote kile ninachotaka katika hali ya usanii, na mambo sahihi yanaendelea vizuri.
Yeah. Najua kuna vijana wengi ambao wangetamani sana kufikia level ambayo umefikia. Je, ungependa kuwapa wasia gani?
Wasia wangu wa kwanza ni kwamba msanii kama kazi inatakana uwe na heshima. Na katika heshima ya kazi yako inatakana uheshimu wale watu ambao unaungana nao pale, unajumuika nao. Na mtu wa kwanza ambao unatakana uheshimu kwanza ni producer wako. Kwa sababu huyo producer anaweza kuimbia, anaweza kutengenezea nyimbo hivyo hivyo dhalala dhalala hivyo hivyo, ukienda unasikia tu siku ya kwanza, siku ya pili tayari ishaboa na watu hawaifurahiki. Lakini ikiwa producer wako anakuheshimu na mnaheshimiana vizuri hapo mahali, anakumakinikia katika hiyo kazi yako, anatoa vizuri, anaweka ubunifu wa hali ya juu, anahakikisha kwamba hiyo nyimbo ikitoka inakuwa ni hit. Kwa hivyo mtu wa kwanza kuheshimu kabisa ni kuheshimu producer wako. Kwa hivyo makinika zaidi kwenye muziki wako, alafu acha watu wakupende katika hiyo muziki wako, na maisha yako yale ya kawaida uliyokuwa nayo mbeleni usiwahi kubadilisha, ishi vile vile tu peke yake. Usuperstar ndio mara nyingi unaumiza wasanii, mpaka unakuta baadaye wanachukiza wazazi, wanachukiza mafans wao, baadaye wanaachiliwa tu hivyo hivyo, wanasambaratika. Lakini ikiwa wewe mwenyewe binafsi utaacha nyimbo zako zitambe, lakini mwenyewe binafsi unakuwa down to earth, nadhani hapo unaweza fikia juu sana.
Na pengine mtu angetaka kupata nyimbo zako, anaweza akazipata vipi?
Yeah, unaweza enda hapo kwa YouTube, una type tu hapo Mach Konga, zinakuja nyimbo kadhaa hapo. Unaweza subscribe, unaweza share, unaweza comment pia, na kwa wingi huwa nina upload nyimbo zangu hapo.
Na unajisikiaje kuwa ndani ya BMTV Kenya siku ya leo?
Yeah, kwanza mimi nasikia raha sana kuwa kwenye hii television kwa sababu tuseme ni platform ambayo inanifanya mimi nianze kuonekana na nisikike na watu wengi kimataifa, kwa sababu hii ni TV ya international. Kwa hivyo wale watu ambao watakaoniona, watakaonijua, itakuwa sio wale wa kule kwangu kwa fan base peke yake. Kwa hivyo kwa wingi inanisaidia sana sana kuni market, na ninashukuru sana na nasikia raha sana kuwa kwenye hii TV, kwa sababu nina uhakika baada ya hapa hata wale watu ambao walikuwa wakinisikia hawajanijua, wengine hawajaniona, pia wanadhania ni jamaa kubwa ana marasta sijui ni nini, lakini saa hii wanaweza pata kuniona, na nadhani sasa upendo kwao kwangu itakuwa umekuwa zaidi, na nadhani fan base itakuwa imekuwa, na nadhani hii ndio mwanzo wa mafanikio makubwa yangu ya siku za mbeleni. Natarajia watu wanaweza kunipokea vizuri zaidi kupitia kwa kipindi hichi ambacho nimefikia hapo kwa BMTV.
Karibu tena. Sanaa inalipa na mziki sio uhuni. Kama ulivyosikia mtu wangu, usikose kutufuatilia BMTV Kenya kwa habari zaidi, na mwisho usikose kusubscribe.